Kaimu mkuu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Pwani. Ninayo furaha kubwa leo kwa sababu ni siku ya mahafali ya wanafunzi wa mwaka wa pili wanaomaliza katika fani tano katika chuo chetu cha VETA cha mkoa wa Pwani. Tunao jumla ya wanafunzi 102 katika fani tano kama nilivyosema hapo mwanzo. Tunayo fani ya wasaidizi wa maabara wanafunzi 21. Tunayo fani ya ushonaji na ubunifu wa mitindo wanafunzi 16. Tunayo fani ya ufundi wa magari wanafunzi 37. Tunayo fani ya useremala wanafunzi 5. Na mwisho tunayo fani ya ufundi wa vifaa vinavyotumia umeme mdogo elektroniki wanafunzi 23. Jumla yao wanafunzi 102. Wanafunzi hao wamepata mafunzo katika fani hizo zilizotajwa na wanatoka wakiwa na ujuzi mahiri katika fani zao, ili wanapofika katika jamii wanazoenda watakwenda kutumia ujuzi huo katika kujitafutia kipato na kuweza kujitegemea. Kuna wengine wataajiriwa katika maeneo mbalimbali ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani, ambao ni mkoa ambao una viwanda vingi sana katika Tanzania yetu. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kutuletea wanafunzi katika chuo chetu cha VETA cha mkoa wa Pwani. Lakini pia ninapenda nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amewezesha pia kujenga vyuo vingine katika wilaya zote za Tanzania. Tunacho pia chuo chetu cha Rufiji ambacho tumekisimamia kimeisha, na kwa sasa hivi kina wanafunzi katika fani ya umeme, wanafunzi 17 ambao wameanza na mwaka kesho wataendelea wanafunzi wengine wengi katika fani zingine 5. Mwisho kabisa ninapenda nitoe pia rai kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kusaidia wanafunzi wengine wakaja katika vyuo vyetu vya VETA ambavyo viko katika kila wilaya katika Tanzania nzima. Mwisho kabisa napenda nimshukuru pia mkurugenzi wangu mkuu wa VETA CPA Anthony Mzee Kasore, kwa sababu kupitia yeye ameendeleza vitu vingi, ameendeleza ujuzi, ameweza kusimamia mambo mengi, na hata sasa hivi ninapenda niseme kwamba VETA imeanzisha kampuni tanzu ambayo inaitwa Ujuzi Incorporative, ambayo itakuwa inasaidia katika kukuza kipato na kufanya mikakati mbalimbali ambayo italeta fedha katika kuongeza uzalishaji katika vyuo vyetu vya VETA vya mikoa na wilaya ambazo zipo Tanzania.
Na naomba kwa siku hii ya leo nitoe ahadi wakati niko hapa hapa kabla sijaondoka. Sisi tunapenda kuchangia katika haya mabweni mawili ambayo mlikuwa mnataka kuyajenga ambayo hamko nayo. Na katika uchangaji wetu sisi kwa siku hii ya leo tunatoa simenti mifuko 100. Asanteni sana, asanteni. Wito wangu kwa wanafunzi mliohitimu kwa hii siku ya leo, mmejifunza. Kwanza pia niwape pongezi zenu nyinyi na pia pongezi wazazi. Hongereni sana kwa kukuza
Maendeleo katika nchi hii. Wapo watakaoenda kujiajiri, wapo watakaoenda kuajiriwa, na wapo ambao watakwenda kuambukiza wenzao ujuzi, kwa sababu njia za ujuzi ziko nyingi sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuongeza juhudi za kuongeza idadi ya wanafunzi kama inavyotamka ilani ya CCM, VETA imekuwa ikichukua hatua mbalimbali, na sisi kanda ya Mashariki kutoka tukipata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wetu mkuu Mzee Anthony Kasore, na sisi katika vyuo tukipokea maelekezo yetu kutoka kwa mkurugenzi wetu John Roosevelt Mwanja, tumeendelea kutumia njia hizo mbalimbali ikiwemo kozi fupi kwa maana ya short course, kuna zile kozi mahitaji maalum kwa maana ya tailor-made courses, lakini pia vile vile kuna utaratibu unaoitwa ujuzi ufundi mahiri, VETA na fundi mahiri. Tunaweza kumtambua fundi anayefanya vizuri ambaye amerithi ufundi kutoka kwa mjomba wake na yeye ni fundi mahiri. Kwa hiyo tunamshirikisha na vijana wetu ili waweze kupata ujuzi kwa maana ya experience na kushirikiana naye katika kutoa mafunzo ili kuweza kuimarisha na kufikia malengo ya serikali kama yalivyowezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siko hapa kwa ajili ya kutoa hotuba, nilikuwa natoa maneno ya utangulizi, lakini itoshe kusema kwamba tunaendelea kushukuru sana kwa kuacha shughuli zako na kutuchagua sisi kuweza kukaa nasi hapa katika muda wote huu na kuweza kuongoza mahafali haya kwa kuwa mgeni rasmi.
Na mimi nitamke tu kusema zawadi uliopewa leo umepewa si kwa sababu hauna vazi kama hilo. Umepewa ikawe kumbukumbu ya kazi za mikono ya vijana hawa, ili ikawe kumbukumbu ya utendaji wa
Waje wasomee kwa sababu watajifunza vitu vingi kama hivyo kutoa kopi, kuprint, na watakuwa na elimu zaidi kuliko walivyokuwa wamefundishwa. Yaani tunavyosoma sisi huku na watu wa mtaani walivyokuwa wamesoma ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hao wanafanya vitu vya juu juu kuliko ukisoma unakuwa unaelewa zaidi, unakuwa na ujuzi zaidi, unaweza kumfundisha hata na mtu mwingine.